Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda ametoa wito kwa wananchi kutumia simu kwa njia sahihi ili kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kupunguza umaskini. Mtanda ametoa kauli hiyo leo wakati wa uzinduzi wa duka la simu la Zahoro Matelefoni lililopo mtaa.
Zahoro, mimi ninakushukuru sana. Ninakufahamu kama mfanyabiashara mkubwa wa simu. Unayo maduka ya simu Tanzania yote, Dar es Salaam na maeneo mengine, lakini umefanya vizuri kuja kuweka duka kubwa hapa Mwanza, kwa sababu Mwanza ndio mkoa wa pili kwa uchumi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkoa wa Mwanza unachangia uchumi wa taifa hili kwa 7.2%. Ni mkoa pekee wa Dar es Salaam ambao unaweza kushindana na mkoa wa Mwanza. Lakini pia mkoa wetu una wananchi 3,600,000, na sisi ni watu wa pili kwa idadi kubwa ya watu ukiacha mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kitendo cha Zahoro kuja Mwanza hujafanya makosa. Lakini pia leo nimetembea kwenye duka lako, nimeona simu za bei nafuu, simu za smartphone ambazo hata mwananchi mama lishe anaweza kumiliki smartphone kupitia Zahoro Matelefoni. Lakini pia wito wangu kwa wale wote watakaonunua simu leo na watakaokuwa wanakuja kwenye duka la Zahoro Matelefoni, tutumie simu zetu za smartphone vizuri. Vijana wenzangu, tunatumia muda mwingi kuangalia mitandao, kutukana watu, kuchafua heshima za watu, lakini kumbe simu za smartphone zinaweza kutumika vizuri na kuondoa umaskini wetu. Wako wananchi wa vijijini wanaweza kuangalia bei za mazao kwenye minada kupitia simu za smartphone ambayo inauzwa 70,000 kwa Zahoro Matelefoni. Lakini wako hata wavuvi wanaweza kuangalia hali ya hewa kwa kutumia smartphone. Kwa hiyo matumizi sahihi ya smartphone ni jambo la msingi sana. Ukishinda kwenye mtandao asubuhi hadi jioni, unaangalia habari ambazo hazina tija, ambazo hazikusaidii kwenye maisha yako, ni kupotezaji wa muda.
Aidha, Mtanda ametumia fursa hiyo kuwashukuru wananchi wa Mwanza kwa ushiriki wao katika zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ninawashukuruni wana Mwanza wote ambao mlipata nafasi ya kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi sasa umekwisha, wananchi waende kuchapa kazi. Biblia inasema, nawaonya, nawaagiza katika jina lake Bwana Yesu Kristu, asiyefanya kazi na asile. Lakini pia sisi Waislamu tunaambiwa fantashiru fil ardhi, mkimaliza sala zenu siku ya Ijumaa tawanyikeni katika ardhi mkachape kazi ili kupata riziki. Hakuna riziki itapatikana kwa watu kukaa kijiweni, kuongea umbea, kujadili watu, kuwajadili watu. Ukijadili watu na wajadili, kwanza hawakusikii, pili hawaoni, lakini tatu unatumia muda wako vibaya. Twendeni tufanye kazi.
Kwa upande wake, mmiliki wa duka hilo ameeleza kuwa kuwepo kwa Zahoro Matelefoni jijini Mwanza umekusudia kila Mtanzania aweze kumiliki simu janja.
Kwa heshima ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Mtanda, tumekuja kuwakomboa wananchi wa Mwanza hasa wa vijijini. Unajua sasa hivi dunia inakwenda kismart. Sasa tunakuja kila Mtanzania aweze kumiliki smartphone. Smartphone zetu zinaanzia shilingi 70,000. Yote hii ni kumsaidia yule mwananchi wa hali ya chini ili aweze kwenda kidigitali. Leo hii watu wa vijijini wataweza kuuza mazao yao kwa kujua bei elekezi, Dar es Salaam iko kiasi gani, Dodoma iko kiasi gani, hali ya hewa ikoje, duniani soko likoje. Kwa hiyo tunapowaambia smartphone ni muhimu kwa kila Mtanzania, ni kitu serious kabisa.
Niliyekuandalia taarifa hii kutoka hapa jijini Mwanza ni mimi Deus Mweya wa COK TV.